Wakati hatua ya mtoano ikiwa imemalizika, hatimaye vilabu 16 vitakavyomenyana katika hatua ya makundi vimefahamika, huku draw hiyo ya makundi ya kombe la klabu bingwa na shirikisho ikitarajiwa kupangwa Oktoba 6 mwaka 2023 jijini Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Hii ni orodha ya vilabu 16 ambavyo tayari vimeshakata tiketi ya kutinga hatua ya makundi kwa msimu 2023-2024, na vilabu hivyo vitagawanywa katika makundi kwenye viungo vinne wakati wa draw ya makundi. Na orodha ya vilabu hivyo ni kama ifuatavyo: Pyramid kutoka nchini Misri, Jwaneng Galaxy kutoka Botswana, TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Petro Atletico di Luanda kutoka nchini Angola, Esperance de Tunis kutoka nchini Tunisia, Medeama kutoka nchini Ghana, Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini, Young Africans kutoka nchini Tanzania, Etoile du Sahel kutoka Algeria, Wydad Casablanca kutoka Morocco, Simba Sports Club kutoka Tanzania, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, El Hilal Omdurman kutoka nchini Sudani, Nouadhibou kutoka nchini Mauritania na CR Belouizdad kutoka nchini Algeria. Kwa mujibu wa CAF, viungo vilivyopangwa kuelekea draw hiyo ni kama ifuatavyo: Al Ahly ya Misri wapo poti 1 pamoja na Wydad Casablanca, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini, na hivi ni miongoni mwa vilabu ambavyo vina pointi kubwa zaidi ya vilabu vyote barani Afrika. Poti namba 2 wapo CR Belouizdad kutoka Algeria, Pyramid kutoka nchini Misri, Petro Atletico di Luanda kutoka nchini Angola na Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania. Chungu namba 3 wapo Young Africans kutoka Tanzania, TP Englebert Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na El Hilal Omdurman kutoka nchini Sudani na ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast. Na chungu namba 4 vipo vilabu vya Etoile du Sahel kutoka nchini Algeria, Jwaneng Galaxy kutoka nchini Botswana na FC Nouadhibou kutoka nchini Mauritania na Medeama kutoka nchini Ghana. Wakati wa upangaji wa draw hiyo, kinachotazamwa hivi sasa ni kanuni za upangaji wa makundi, ambapo kwa barani Afrika ni tofauti na barani Ulaya. Kwa upande wa Afrika hakuna kizuizi cha timu mbili kutoka taifa moja kupangwa kwenye kundi moja la CAF Champions League au CAF Confederation Cup. Na hii ni kutokana na kanuni ya 3 ibara ya 17 ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kila kundi litaundwa na timu moja kutoka kila chungu kati ya viungo vinne ambavyo vinakuwa tayari vimeshapangwa. Hakuna zuio kwa timu mbili za nchi moja kukutana kutoka nchini mwake kwenye hatua ya makundi kwa mujibu wa kanuni hiyo. Na katika hali isiyokuwa ya kawaida, pengine unaweza kushuhudia Simba na Yanga zikiwa katika kundi moja kwenye michuano hii, huenda itakavyotokea. Kwa upande mwingine, hii inaweza ikawa ni rekodi ya kwanza kuandikwa na taifa la Tanzania mara baada ya kuingiza vilabu viwili katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedicto Misana. Endelea kusubscribe na kushare pamoja na taarifa na matukio ya michezo ambayo yanaweza kuchukua nafasi kubwa kwa hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.